Wakazi wa wodi ya Tigithi katika eneo bunge la Laikipia Mashariki wanalalamikia barabara mbovu ambazo zinawafanya kutumia muda mwingi kusafirisha mazao kutoka shambani hadi katika mji wa Nanyuki. Isitoshe, wanasema kwamba wanapata wakati mgumu wanapowapeleka wagonjwa hospitalini kutokana na barabara mbovu. Sharon Nkonge anaarifu zaidi.
Ubovu wa barabara katika eneo hili umewakosesha amani wenyeji, shughuli za kila siku zikitatizika na haswa walio na jamaa wanaugua wakipata taabu mara mbili. Wakazi wana wakati mgumu kujaribu kuwapeleka wagonjwa hospitalini, kwani barabara hazipitiki na inawalazimu kutafuta mbinu mbadala.
Mgonjwa akigonjeka, maybe tutafute wheelbarrow abebaniwe, kwa sababu wenye tumechagua hii barabara ni ya county government, wenye tumechagua hakuna kenye wanafanya. Sasa barabara inakaa kama shamba.
Kwa kuwa wakazi hapa ni wakulima, wanapata wakati mgumu kupeleka mazao yao ya sokoni katika mji wa Nanyuki, kwa hivyo ukadiri hasara kubwa.
Tunalima tunakosa kwa kupeleka chakula zetu kwa vile barabara imekuwa shamba. Ni kama shamba, hata tunaweza kupanda kitu huko kwa sababu ni mchanga mtupu iko huko.
County government ikuje tutengeneze hii barabara, hata wakati tunavuna chakula zetu tunashindwa kwa kupeleka town kwa sababu ya matope, hakuna kitu inaweza kuingia kwa hii barabara.
Ndoto ya kila mzazi ikiwa kumwona mtoto wake anapita shule vizuri, lakini kulingana na wakazi hawa hii imekuwa ndoto kutokana na barabara duni zinazounganisha maeneo tofauti katika kaunti ya Laikipia.
Kukinyesha tunabeba watoto wetu. Kwanza kuna wakati nilibeba mtoto wangu na kwa class 6 na mgongo yangu. Naomba serikali ya kaunti ikuje itusaidie.
Kutoka darasa la kwanza mpaka darasa la nne, wazazi wanakuaga na shida kubwa kwa sababu ni wanapelekagwa kwa shule. Wakati mvua ikinyesha, mtoto mama akiwa hayuko karibu na mtoto yake anasikiaga huzuni kwa sababu hii barabara inapeleka maji kama mto.
Sasa wanataka serikali ya kaunti kuzingatia barabara za vijijini. Sharon Nkonge, Runinga Citizen, kutoka kaunti ya Laikipia.